Tunakuja kuwatambulisha bunifu yangu ambayo inaitwa Dala. Dala ni nini? Dala ni application ambayo inadili na real estate activities, ambapo kwa sasa tunajihusisha na upangaji pamoja na upangishaji wa nyumba bila malipo ya udalali wala usumbufu wa madalali. Kwa maana gani? Dala inakurahisishia wewe mpangaji ambao unahitaji eneo kwa ajili ya kupanga, aidha hiyo apartments, godowns, frames, ofisi, ambapo unaingia Play Store, una download application ya Dala. Kisha download application ya Dala, una create account. Ukisha create account, utachagua mkoa ambao unahitaji kupanga, labda tuseme utachagua Dar es Salaam. Ukishachagua Dar es Salaam, itakuonyesha wilaya za Dar es Salaam, labda tuseme Kigamboni, Ilala, Temeke, utachagua labda Kigamboni. Ukishachagua Kigamboni, utachagua aina gani ya nyumba ambayo wewe mpangaji unahitaji kupanga, ambapo itakuonyesha features za nyumba zilizopo, services zilizopo za nyumba, picha zake pamoja na namba za mwenye nyumba, ambapo ukilizia nyumba utampigia mwenye nyumba na utaenda kupanga nyumba yako. Pia kwa upande wa pili, kama wewe ni baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba, Dala ni sehemu sahihi ya wewe kuweza kutangaza mali yako ama nyumba yako, ambapo kupitia Dala inakurahisishia wewe mwenye nyumba au mwenye nyumba kuweza kuweka nyumba yako katika mfumo wetu wa Dala na kuweza kufikia wateja wengi bila malipo ya matangazo. Pia uzuri zaidi, Dala ina option ya lugha mbili, ambapo kuna Kiswahili pia kuna na Kiingereza. Yote haya nimewezeshwa na chuo changu cha uhasibu, Taasisi ya Uhasibu Tanzania, ambapo kupitia Taasisi ya Uhasibu inaniwezesha mimi kama kijana kuweza kujifunza namna mbalimbali za kuweza kutafuta wateja. Pia tunapata maonyesho mbalimbali kama maonyesho mbalimbali kupitia chini ya chuo chetu cha uhasibu kama maonyesho ya Sabasaba, Nane Nane. Pia chuo cha uhasibu tunajifunza masomo mbalimbali mfano IT pamoja na marketing, ambapo kupitia IT tunajifunza namna ya kutengeneza websites na namna ya kutengeneza applications. Yote haya nimewezeshwa na chuo cha uhasibu na support ambayo chuo cha uhasibu inanipatia. Zaidi, Dala inapatikana katika Play Store kwa kuandika Dala Reside Hub.
Siku ya leo nimekuja kwenye maonyesho ya Sabasaba kuonesha bunifu zangu kubwa mbili, SMG Office na BorderChap. Nitakwenda kuzielezea. SMG Office. SMG Office ni bunifu ambayo nimeifanya kwa lengo la kuja kuleta mapinduzi kwenye swala la uandishi. Tunajua uandishi tunahitaji kuandika barua, kuandika CV na vinginevyo, tunahitaji kutumia Microsoft Word. Sasa ukiwa huna kompyuta na ukiwa na dharura ni vigumu kupata huduma ya uandishi. Sasa mimi nimebuni SMG Office inakwenda kuleta mapinduzi ambayo utakuwa ukifanya kazi zako kwa njia ya simu yako au kompyuta yako, na yenyewe itakuwekea katika muundo wa PDF. Kwa sasa inaweza kufanya uandishi wa barua, uandishi wa CV, uandishi wa assignment mavyuoni, lakini pia ina SMG AI, lakini pia ina SMG calculator, lakini pia ina QR code na vinginevyo. Hii inasaidiaje na ina manufaa yapi? SMG Office inakusaidia katika mpangilio sahihi. Kitu ambacho utafanya ukitaka kufanya uandishi wowote, wewe utajaza fomu. Kwa mfano unataka kuandika barua, utajaza fomu, ukisubmit yenyewe itajua kitu gani umekosea, kitu gani kinatakiwa kikae wapi, itakupangia. Wewe utajaza fomu, yenyewe itakupangia moja kwa moja. Lakini na kwenye CV ni hivyo hivyo, kwenye assignment itakuwekea mpaka logo ya chuo na ulichochagua. Lakini pia huko kuna kitu nimekigusia kinaitwa SMG AI. Hiyo ni AI ambayo inaweza ikatumika kama source of document. Kama unahitaji ushauri, unahitaji notes material ya darasani, utakuwa ukichat na SMG AI nayo itakupa majibu moja kwa moja. QR code utakuwa kwa wale wafanyabiashara itakuletea QR code kwa ajili ya kulinki biashara zako na taarifa zako kwa njia ya QR code. Lakini pia kwenye SMG calculator itakuwa inamsaidia mwanafunzi au mwananchi wa Tanzania katika mahesabu. Tunajua tunapotumia scientific calculator utaweka maswali yako, lakini utapewa njia. Sasa kupitia SMG calculator utapoweka swali lako lolote itakuwekea na njia kwamba itakuwekea solution, data given, italeti, itaweka formula na jibu lako. Hiyo inaitwa SMG Office. Nitakwenda kuelezea BorderChap. BorderChap ni mfumo wa usafirishaji na usalama wa wananchi. Kwa nini nimeunda BorderChap? Nimeunda BorderChap kwa ajili ya kutatua swala au kupunguza changamoto ya Shida za usalama. Tunajua bodaboda wengi sasa hivi, vijana wengi wakikosa ajira bila kupitia kwenye mafunzo wanaingia katika biashara ya usafirishaji na hawana mafunzo yoyote, lakini wengineo ni vibaka. Sasa hii Boda Chap inakuja kutatua swala hilo. Inasaidiaje na inafanyaje kazi? Ukifungua Boda Chap itakuwa na uwezo wa kuunganisha na dereva ambaye anatambulika na amesajiliwa na serikali. Haina makato, ni bure. Lakini pia itakupa uwezo wa kuona location, yani ramani yako, sehemu ulipo na unapoelekea. Kitu cha ziada, hii ni zaidi ya zile nyingine. Kitu cha ziada, hii ni bure, lakini pia imezingatia usalama. Kuna batani ambayo hiyo batani kazi yake kubwa ni kutoa taarifa ya ukihitaji msaada wowote utabofya batani hiyo. Inakusaidiaje? Nje ya barabarani, hata ukiwa upo nyumbani unahisi kuna hali ya hatari na huwezi kupiga simu na ukatoa maelezo yenye kueleweka, utafungua Boda Chap, utaingia kwenye batani ya hatari. Ukibofya hiyo batani ya hatari itakuuliza maswali mawili tu, weka namba yako ya simu na jina la mtaa. Ukisubmit itachukua taarifa zako na ita search kituo ambacho kiko karibu na wewe, kituo kama ni cha polisi, kama unaomba taarifa ya usalama wa polisi, itatafuta kituo ambacho karibu na wewe na itatuma ile taarifa, na wao ikiwafikia ndani ya sekunde 1, wakiigusa italeta ramani, itaonyesha sehemu ulipo. Kwa hiyo tutakuwa tumetatua changamoto ya kufikisha taarifa vituo vya usalama.